Hello rafiki, naamini umebarikiwa sana na part 1 tuliyoirusha hizi siku mbili zilizopita. Leo tena ni siku nyingine tunaendelea na part 2 ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini unapata kitu ambacho kinakujenga. Kuwa pamoja nasi kwenye darasa la leo. Kama ilivyo ada, mwalike rafiki yako awe sehemu ya darasa hili. Hakika umebarikiwa, usipitwe na hata kimoja kinachoendelea. Karibu darasani. Amen.
Kwa hiyo parameters zitakazotumika kupima ziko wazi kwenye maandiko. Praise Jesus. Hebu tuangalie Ephesians 4 kuanzia hiyo 11. Tumefika hapo eh? Waefeso 4:11 anasemaje? Naye alitoa wengine kuwa mitume, si ndio eh? Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji wafundishao. Ni sawa? Si ndio eh? Ehe. Angalia 12 kazi ya hawa watu sasa. 12 anasemaje? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo hawa watu wana kazi ya kuwa perfect saints, si ndio? Kwa hiyo nikisimama kama mwinjilisti natakiwa kuona I perfect saints, si ni sawa eh? Tusome 13 anasemaje? Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Sisi sote sasa ambao tunahudumiwa na hawa waheshimiwa hapa juu, si ndio? Si ndio? Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14 ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. 15 Lakini tuishike kweli. Haya yote ni matokeo ya kazi ya wale waheshimiwa pale juu, si ndio eh? Maanake tukiona saints hawaishiki kweli, watu wa kulaimiwa not saints. Maanake ni hawa waheshimiwa huku juu hawajafanya kazi yao properly, si ndio eh? Kama tukiona saints hawajawa perfected kwenye mwendo wao mpaka kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe, mistake kubwa iliyofanyika ni hawa hapa juu ambao ni mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji, ambao wote kwa pamoja wanapaswa kufanya nini? Kufundisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. 15 anasema 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Angalia, hata tumfikie yeye. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili neno kuwakamilisha, kwa mfano kama lilivyotumika kwenye mstari wa 12 ambayo Biblia za Kiingereza imetumika kuperfect, si ndio? Si ni sawa? Hana maana ya kwamba ni kuwakamilisha kwenye roho zao. Ni sawa eh? Anaposema kuwakamilisha watakatifu, kitu ambacho unapaswa kujua kwanza, status ya watakatifu ni watu ambao kwa sababu wamepokea Roho Mtakatifu in their spirit, wamekuwa united na Mungu, kama maandiko yanavyosema, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. So a believer or a saint yuko perfect na Mungu kwenye roho yake, sawa sawa, tangu alipoamini. Kwa hiyo anaposema kuwakamilisha, anazungumzia kuwafanya wakuwe katika maarifa ili waweze kufanya huduma, kwenye mstari wa 12. Kwa hiyo anaposema kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hawa wahudumu hapa juu wanatakiwa kuproduce watu wanaweza kufanya kazi ya huduma. Si sawa? So kazi ya kwanza, lengo la wahudumu wa Injili ambao wapo kwenye Waefeso 4:11, kazi yao na parameter ambazo na namna ambavyo tunapaswa kupima kazi yao. Hatupaswi kupima kazi yao kwa sababu ya wingi wa majengo waliojenga au kwa wingi wa magari walionayo au kwa sababu ya vitu vingine vyovyote. Tutayapima kwa kuangalia, moja, wamewakamilisha watakatifu? Tunajuaje wamekamilisha watakatifu? Je, watu walioko chini yao wana uwezo wa kufanya kazi ya huduma? Sawa sawa, watu walioko chini yao wana uwezo wa kujenga mwili wa Kristo through ministry. That's the first, hicho ni kitu cha kwanza ambacho ukiwa kama mhudumu wa Injili unapaswa kuwa nacho unapokuwa na watu ambao wamekwambia you have our ears, tunakusikiliza.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Kwa hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, umoja wa imani. Ameutaja kwenye mstari wa 13. Si ndio? Kwa umoja wa imani. Kwa hiyo tumesema lengo la wahudumu la kwanza ni kuwakamilisha watakatifu, ambapo akiwakamilisha watakatifu matokeo yake tutaona kazi ya huduma kutendeka, ambayo implication yake ni mwili wa Kristo kujengwa. Hiyo ni kazi ya kwanza ya wahudumu wa Injili. Si ni sawa ndugu zangu? Lengo la pili la wao ni hawa watu wafikie umoja wa imani. Sasa umoja wa imani haimaanishi ya kwamba dunia nzima tuwe na kanisa moja. Sawa eh? Wakatoliki wote wote huko JFG wote tumetoka, sasa tuna kanisa moja. Anaposema umoja wa imani ambao ni unity of faith, ni kwamba maana yake wote tuwe kwenye uniformity kwa habari ya uelewa kumuhusu Kristo. Si ndio eh? That's the purpose. Kwa maana ya kwamba nikikutana na mtu hata wa dhehebu lingine, tatizo sio dhehebu, tatizo sio kuwa kwenye makanisa, tatizo do we all have that understanding among sasa ambao ni standard ya scriptures? Sawa sawa eh? Kwa maana yake tunapaswa kuwa na wahudumu wa injili ambao focus yao imelenga kwamba hawa watu nilionao waweze kuwa kwenye unit of faith. Sawa sawa, ambao ni matokeo ya nini? Ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Si ni sawa eh? Yaani kama Brother Eric atakuwa na ufahamu sana wa mwana wa Mungu na mimi the same, Asa, Lisa, Keti, madam na madam wote kwa pamoja, that's we call a unit of faith. Si ni sawa eh? Halafu matokeo yake, kitu cha tatu, kutokuwa watoto wachanga. Si ndio eh? Hiyo ndo kitu ambacho mhudumu wa injili unapokuwa nacho unapaswa kukitazama hicho. Watu walioko chini yako wasiwe watoto wachanga. Tunajuaje huyu ni mtoto mchanga? Anapelekwa na kila aina upepo wa fundisho. Si ndio eh? Leo wameita kuna kongamano la kukanyagiwa miguu ili upokee upako, yupo, sio? Kesho kuna kongamano la kukombolewa vitovu, yupo. Kesho tunakuja tutakuwa na handkerchief ambazo zimefuta jasho la aposto, yupo. Kesho mtumishi wa Bwana, mbona utachoka sana? Mbinguni unaweza ukafika, lakini ndugu yangu utakuwa umechoka sana. Si ndio? Kwa hiyo kila aina upepo fundisho unaokuja yeye yupo. Lakini kwa hiyo kazi ya mhudumu sasa ni kumuequip mtu aliyeko chini yake kiasi kwamba hawezi kupelekwa na kila aina upepo. Ikija atasema this is wrong kwa sababu scriptures zinasema hivi. Bwana asifiwe. Sasa ndugu zangu, that's what we call spiritual growth. Si ndio ndugu zangu eh? Alafu kitu cha mwisho, kuishika kweli katika upendo. Hiyo anazungumza mwenendo wake. Maanake anaanza kugrow kwenye mwenendo wake nini? Wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu kwa hiyo hayo mambo hayatokei kwa mtu kama ajali. Yaani hivi vitu vyote havitokei kwa mtu kama nini? Kama ajali, sio accident. Ni kitu ambacho mtu mhudumu wa injili anakuwa intentional, na yule aliyeko ambaye amempa sikio mhudumu wa injili anapaswa kuwa intentional vile vile. Sasa ndugu zangu, sasa hiyo inasaidia nini? Hiyo inamsaidia mhudumu wa injili usirukeruke sasa. Si sawa? Yaani ukiwa na watu halafu unajua hawa watu nataka wafike hapa, huwezi kurukaruka kila siku. Yaani hawezi kuja na kila siku innovation. Yaani kuna watu ukisikiliza alafu ni vile tu maskini wa Mungu, unajua sasa tukiwaga huko kanisani mwanzoni hatukuwa tunatumia akili vizuri, si ndio? Yaani unakuta kinachobadilika ni innovation tu za titles. Lakini karibia kila kitu kingine vyote ni sawa. Yaani mwakani, okay, mwaka mpya wakati tunavuka mwaka kuja, alikuja tu huu ni mwaka wa kufanyaje sijui. Si twende kwenye mkesha ambacho unavuka samani na cha kwako sawa? Sawa eh? Actually content ni ile ile ya mwaka juzi. And I'm here to tell you ni hiyo hiyo ya mwaka unaokuja. Kitakachobadilika ni jina. Si ndio? Yaani mpaka nawaambiaga ndugu zangu, ukisikiliza namna wanavyo innovate, oh, tutakuwa na ibada maalum. Bahati mbaya nikisikilizaga, nikipitaga nikiwa kwenye gari afu nikisikiliza kwenye redio, tutakuwa na ibada. Alafu nawaza wanayoambiwa ni yale kama kuna watu walikuwa wanakudai. Hey, kama kuna mahali ulikuwa umekwama, almost the same thing. Ndugu zangu, hautumiagi tu akili. Wewe kama kila siku unaendaga kwenye hizo ibada na huko vile vile, unajua kuna mahali tu ilibidi utumie tu akili eh?
Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwapa story ya sisi mfano tulivyokuwa chuo kwenye fellowship. Ilikuwa kila tukifika kufanya uchaguzi wa viongozi wa fellowship, kulikuwa na timu ile, kwa sababu fellowship yetu ilikuwa imegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Yaani tulikuwa na Simba na Yanga ndani ya fellowship. Yaani kuna hawa ambao wanaona kina Eric wanazingua. Eric ni kina Bonde, alafu na Eric na wao wanasema huu upande huu wanazingua. Kwa sasa ikifika kwenye issue ya uongozi, unapata picha namna tunavyoomba. Maana sisi upande huu tunaomba watu walioko kwenye timu yetu ndio wawe kwenye viongozi. Wale wa kule na wao ni hivyo. Sasa matokeo yake mnafika, tulikuwa tupo kwenye kikundi cha maombezi. Tulikuwa tunaanza kutubu kwa ajili ya fellowship. Na mnaanza kutubu kwa ajili ya viongozi waliopita. Kwanza tulikuwa tuna matoba kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza wa fellowship. Wale ambao wa kwanza walio mahali waanzilishi. Sawa? Tutafanya, mimi wakati nimeingia fellowship mwaka wa kwanza nikaikuta hiyo, nimeingia maombi. Ikabidi tupige watumishi wa Bwana na mifungo na mikesha. Bwana, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kiti cha mratibu, damu ya Yesu kwenye kiti cha mratibu msaidizi, damu ya Yesu kwenye katibu. Alafu baada ya hapo mnapiga mkimaliza, okay, uchaguzi umepita. The next uchaguzi mnaanza tena, tunaanza kutubu kwa ajili ya kizazi cha kwanza. Come on. Mwaka wa tatu vikanichosha, unajua eh? Yaani tumefika mwaka tatu, kwa sababu ilikuwa mkimaliza uongozi, mkikaribia outreach, mkisigana tu kidogo, unasema labda ni zile dhambi za waliopita. Kwa hiyo mnaanza tena mwaka wa tatu. Na nafikiri kilichoanza kunifungua akili ni baada ya kuwa nimeanza kwenda kwenye madarasa ya Apostle Shamol. Hivi ndugu zangu, huyu Yesu asamehegi? Bado anayakumbuka tu, kila siku damu ya Yesu kwenye kiti cha mratibu, kila siku damu ya Yesu kwenye kiti cha katibu, kila siku damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu mbona so weak? Unaelewa eh? Sasa ni understanding ambayo mtu unapaswa kuwa nayo. Kila siku unapelekwa kukombolewa, kila siku mambo hayajawa sawa, ukienda fanya no. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunapaswa kufika kuwa na, kwa hiyo nini nilichokuwa nakisema, ukiona mhudumu wa injili ambaye anafahamu kazi yake hawezi kuwa mtu ambaye anarukaruka. Si ndio? Maana yake unapanga vitu vyako systematic, kwa sababu unajua ili huyu mtu aweze kufika hapa lazima apangwe, lazima awe trained systematic mpaka afike mahali ambapo amekuwa convinced, ana uelewa usiokuwa na doubt yoyote kwa namna ambayo ana uwezo wa kufanya kile ambacho mtumishi wa nani, mhudumu wake au kiongozi wake anakifanya. Si ni sawa eh? Kwa hiyo kiongozi ukijua hiyo inakupa discipline. Sawa eh? Jamani, mnavyomuona apostle ametulia hivi hakuaga hivi, si mnamjua eh? Sijui kama mmewahi kumfuatilia. Mimi nilikutana naye 2016 kabla hajaanza kupiga systematic. Kwa namjua angalau kidogo, sio sana. 16 tulimuita kwenye kongamano tuko advance. Alipiga vitu vya muhimu mtumishi wa Bwana. Sasa ni yeye, hata sisi tulivyokuwa kwenye nyakati za nani. Kwa kufika mahali kwanza mimi nilikuwa siamini kama mtu unaweza ukafundisha ukiwa umekaa mimi. Sasa leo si unaona tunakaa tu. Kwa hiyo inamsaidia mhudumu kuwa na tulia, stay cool, stay collect. Twende fundisha hatua kwa hatua. Sometimes utashangaa Keti atakwambia subiri kwanza. Umeona eh? Na yule anayefundishwa pia anapaswa pia kuwa na hiyo mentality. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo at the end of the day sasa tuna uwezo wa kuwa na spiritual matured Christians. Ni sawa sawa eh? Sawa. Kwa hiyo mchungaji anapaswa kuwa na mtazamo huu kwa anayemhudumia. Ni sawa sawa. Na anayehudumiwa pia anapaswa kuwa na mtazamo huu kwenye ufahamu wake anapohudumiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo unajua ninaenda kumpa sikio Eric. At the end of the day nataka kujiona kwenye hizi parameters. Eric anakuja anasema ninaenda kumeet na huyu. Nataka at the end of the day kumuona kwenye hizi parameters. Tusipofanya hivyo tutakuwa ndo yale Yesu alisema, mtalia, oh Bwana tulitoa mapepo kwa jina lako. Mbona sikujui? Umeona? Kwa nini Paulo anasema kwamba kazi yako, kwa sababu kazi zetu zitapimwa kwa moto. Maana kama ulijenga vitu vya ajabu vitafanya nini? Itateketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu akue anahitaji vitu vya kukua na kumfanya aweze kufanya nini? Kuwa na huo ukuaji, ambacho ndo kuna huo wanafunzi, kuna kuomba. Halafu sasa leo tunaenda kwenye nini? Nimefanya recap ya kutoka huko ili tuweze kufika hapa, sawa? Sawa ndugu zangu, nilikuwa nafanya recap ya hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa aweze kuwa matured. Sasa leo tunapoenda kwenye kitabu, kwenye somo la nini? La kutafakari neno, tunataka tuangalie nini nafasi au role ya neno la Mungu kwenye eneo la ukuaji wetu wa kiroho.
Si ni sawa ndugu zangu, eh? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Sasa ukitazama maandiko yanalitem neno la Mungu ni chakula, si ndio, eh? Maandiko tunaangalia nini nafasi ya neno la Mungu kwenye ukuaji wangu wa kiroho, si ni sawa, eh? Maandiko yanalitem neno la Mungu kwamba ni nini? Ni chakula. Sawa sawa, eh? Hebu tuangalie Zaburi ya 119 mstari wa 103. Psalms 119 103. Si ni sawa? Tumefika hapo? Nisome huko. Zaburi ya 119 mstari wa 100 na 103, si ndio? Kwamba tumesema neno la Mungu maandiko au neno la Mungu limekuwa termed as nini? As food, chakula, si ndio, eh? Anasemaje? How sweet are thy words unto my taste, si ndio? Yeah, sweeter than honey to my mouth. Mausia yako ni matamu sana kwangu, hupita asali kinywani mwangu. Sasa neno mausia Kiingereza wametumia words. Sawa sawa, eh? That is to say, kwa neno la Mungu limekuwa regarded. Kwa hiyo Daudi anaandika anasema neno la Mungu ni tamu, na akalikompea. Sasa hapa ni matumizi ya maneno watumishi wa Bwana, si ndio? Kwa neno la Mungu haliwezi kuwa asali, si sawa, eh? Kwa hiyo ni matumizi ya nini? Ya lugha, si ndio? Anafanya comparison kwamba neno lako ni nini? Ni tamu kwangu, si ni sawa, eh? Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani. Kwa hiyo mausia pale ni nini? Ni words. Na tunajua Daudi ukienda kwenye culture zake, si tunajua maandiko ya Biblia namna ilivyoandikwa pia. Usisahau kwamba kuna culture ndio ambayo imedictate maandiko hayo, si ndio? Kwa kwao utagundua ukifanya study ya culture zao, asali ni part muhimu sana ya chakula cha kwao, si ndio? Cha kila siku, si ni sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana anasema mausia yako ni matamu sana kwangu. Kwa amefika mahali anasema neno la Mungu kwake ni tamu. Si ni sawa, eh? Sawa ndugu zangu, eh? Kwa sasa tunajiuliza, okay, kama Daudi manake asali ni taswira ya chakula. Ni sawa, eh? Tumekubaliana hapo, eh? Kwa hiyo Daudi ni mwanafunzi wa nani? Wa Moses. Kwa swali tunataka tumuulize Daudi, umetoa wapi ujasiri wa kuregard the word of God kama mmenyu? Si sawa, eh? Si ndio? Kuregard neno la Mungu kama nini? Kama chakula. Usisahau amekuwa influenced na nani? Na Moses. Kwa hiyo tukienda kwenye maandiko ya Moses tutakuta mahali ametuambia neno la Mungu ni kama chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunaangalia nini? Spiritual growth. Jamani, mtoto ili akuwe anahitaji nini? Thank you. Si ni sawa, eh? Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyepesi anachotuonyesha hapa ni kwamba kwa hiyo ukuaji wa mtoto unategemea aina ya chakula, si ndio? Na quality ya chakula. Si ndio? Anaweza akala, ndio maana tuna utapiamlo, tuna unyafuzi, tuna watoto wenye afya njema, si ndio? Tuna obesity, si ndio? Sawa? Wote wamekula, lakini afya zao inategemea na aina ya chakula wanachokula, si ni sawa, eh? So hebu angalia ni wapi ambapo Moses, ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8:3. Yes. Deuteronomy 8:3, si ndio, eh? Sawa, eh? Nataka tuone mahali, tuone Moses, kwa sababu tumesema Daud ni nani? Ni disciple wa Moses, si ndio? Deuteronomy 8 chapter 8 verse 3, si ndio? Daudi ni mwanafunzi wa Musa, si ni sawa, eh? Kwa hiyo ametoa kwake hii ya kulinganisha neno la Mungu na nini? Na chakula. Sawa sawa, eh? Hebu tuangalie anasemaje kwenye Torati, Kumbukumbu la Torati 8:3. Anasema akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana. Umeona? Hapa actually ni wosia ambao anamwambia Israel, si ndio? Kwamba Mungu wako alichokufanyia, si ndio? Akakufanya, akakulisha mana usioijua wewe. Kwa wewe Israel hukuwa unaijua mana uliyoila, wala baba zako hawakuijua. Alafu lengo la Mungu kufanya hivyo ni nini? Sasa you remember that tuliwahi kustudy ya kwamba every miracle ina purpose. Sawa? So miracle zote Zina nini? Zinaitwa signs. Signs manake ni pointers. Si sawa? So we don't do miracles for the sake of miracles. They are signs ambazo zinatuonyesha kwenye kitu bora zaidi ambacho tulipaswa kufanya nini? Kukiona. Ni sawa ndugu zangu, eh? Kwa anasema huyu Mungu alikutweza, halafu akakuacha uone njaa, halafu baada ya kuwa umeona njaa akakulisha. Si sawa? Baada ya kukulisha tena alikulisha kwa mana ambayo wewe hukuijua wala baba zako hawakuijua. Si sawa? Kwa kwenye mazingira ambayo hukuwa na uwezo wa kujitetea, yet baba yako aliprovide. Si sawa? Ili afanye nini? Apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Sasa neno mkate hapa maana yake ni chakula tu, si ndio? Kwa maana yake mwanadamu anayeishi kwa kumtegemea Mungu hapaswi kurely kwamba yeye sustenance, namna ya yeye kusustain ni kwa njia ya kufeed tu chakula naturally, lakini ni kwamba haishi kwa mkate peke yake, haishi kwa chakula peke yake, bali kwa kila neno. Kwa hiyo hapo unaona anafanya comparison kati ya chakula na neno, lakini neno ameliweka juu over chakula, si ndio eh? Maana yake kwa lugha nyepesi ukimuuliza Moses anakwambia kuliko mtu akose neno ni bora akose nini? Chakula. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno huko tunaweza kupata provision ya chakula, ila kwenye chakula huwezi kupata provision ya neno. Kwa hiyo hii ni priority. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo kumbe tunapolitazama neno la Mungu tunaangalia kama ingredient muhimu ambayo inaweza ikatusaidia kwenye ukuaji wetu wa kiroho. Kwa kama ambavyo miili yetu naturally inahitaji kupata a well balanced diet, si ndio? Ili tuweze kugrow vizuri. Same wise, kama tunataka kuwa Wakristo ambao tumekuwa vizuri, we need the word of God ili tuweze kukua vizuri. Sasa sawa? Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema Mkristo au mwamini asiyekuwa na neno hajakuwa, au huwezi kukua bila kuwa na priority ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, sawa eh? Haya maneno Yesu pia aliyafanya nini? Yesu pia aliyatumia. Sawa sawa? Twende tuangalie kwenye Matthew 4:2-4. So the word of God imefananishwa na chakula na kwa namna ambavyo okay, jamani, chakula tunakula kila siku eh? Ambapo hatufungi, si ndio? Actually nilitaka uione hiyo. Tukisoma kwa mfano kwenye Matthew 4 tutasoma pia na Job, Ayubu 23:12, sawa eh? Job kwa maana ya Ayubu 23:12. Tutasoma pia na Matthew 4:2 mpaka 4, si ndio eh? Tunataka kuona Yesu ame recite maneno ya Moses ambayo tumesoma kwenye Deuteronomy 8:3 kwamba mwanadamu au mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa nani? Kwenye kinywa cha Mungu. Si ni sawa eh? Maana yake hili ni neno la Mungu. Sasa ndugu zangu, Yesu amerecite hiyo kwenye Matthew 4:2-4. Matthew, halafu andika pia Job kwa maana ya Ayubu 23:12. Matthew 4, si ndio eh? 2-4. Anasemaje? Tutasoma 2 to 4, sawa eh? Wote tumefika hapo. Anasema akafunga siku 40 Yesu mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Si ni sawa ndugu zangu eh? Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe nini? Yawe mkate. Fanya utaratibu. Na shetani alimuotea, alimfanyia timing nzuri, si ndio? Ndio umeona njaa. Si ni sawa eh? Halafu 4 Yesu akajibuje? Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu alirecite hii kuonyesha ya kwamba manake hatupasi kuwa na overdependence kwenye natural food. Manake unapokuwa kama Mkristo unapaswa kuwa na conscious ya kulitegemea na kuishi sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri ndugu zangu eh? Ndio kitu Yesu anakionyesha hapa. Hebu tu connect na Job. Ayubu 23:12, 12. Ni Job Job 23:12, si ndio eh? Na role ya neno la Mungu kwenye nini?
Kwenye ukuaji wetu neno la Mungu ni nini? Ni chakula. Sawa, si ni sawa eh? For our growth. Sawa ndugu zangu eh? 12 anasemaje? Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Biblia ya Kiingereza imesemaje? Neither have I gone back from the commandment of his lips. I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food. Umeiona hiyo? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema hivi, neno la Mungu maanake maandiko yanaonyesha. Kwa hiyo kama kwenye ukuaji wetu au kwenye ukuaji wa kawaida tunahitaji chakula, na neno la Mungu limekuwa regarded kama chakula. Kwa hiyo mtu akishakuwa na ufahamu wa umuhimu wa chakula, anapaswa kuja kwenye ufahamu wa neno la Mungu, afu aone ufahamu wa neno la Mungu ni top priority kuliko chakula. Ndiyo maana ndugu zangu, unaruhusiwa kufunga chakula, huruhusiwi kufunga neno. Si ndio eh? Yaani hiyo ni kuonyesha kwamba hiki chakula unaweza ukafanya nini? Unaweza ukafunga. Si ni sawa eh? Sawa eh? Hiki unaweza ukafanya nini? Unaweza ukafunga. Nilikuwa na actually Pastor Chris aliwahi kuna audio alikuwa anafundisha, akawa anasema ya habits. Na akawa anasema namna ambavyo habits zinaweza zikakukwepesha mpango wa Mungu. Na akawa anasema one of the habit ambayo akawa anasema habits tunazozizungumzia hapa ambazo zinaweza zikakufanya ukapishana na gari la mshahara kwa Mungu, sio vitu ambavyo huvipendi wala sio vitu ambavyo ni dhambi. There are things ambavyo unavipenda. Na one of it akataja chakula. Unajua chakula kilimkosesha Esau eh? Si mnajua ndugu zangu eh? Haki yake. Menu tu, yani dish ya one time ile unakula alafu baada ya masaa matatu manne uko na njaa, tayari ilimweka nje na mpango wa Mungu kabisa. Sasa eh? Kwa hiyo unaona, na nimesikiliza actually watumishi wote ukiwasikiliza, one of their secret ni namna ambavyo waliweza kucontrol chakula. Sasa eh? Mnamfahamu mtumishi wa Mungu Catherine nani Kuhlman? Ali kwenye her last days alispend na mtumishi wa Mungu mmoja, sawa, ambaye ndo alikuwa anaelezea. Yule mtumishi wa Mungu akawa anasema one of the thing ambacho nilikuja kugundua secret yake ni kwamba yule Catherine wakiwa naye alikuwa anamwambia, actually ni Myles Munroe ndo alikuwa anasimulia hiyo, akawa anasema Myles, food is a distraction. Sasa yani food is a distraction, yani ni kama kungekuwa na uwezekano food tungeweka kabisa pembeni. Na niliwatolea mfano, nafikiri sijui ni last session au kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anakula 4 times a month. 4 times a month. Na hakufa, na amekufa mzee. Watu wa afya hapa watatudanganya kwamba utapata ulcers. Mtumishi wa Bwana akafa na miaka ya kutosha. Na wote ukifuatilia kwambia tatizo you love food, wote wakwambia food. Actually wengi wakwambia ni food na usingizi. These are the, yani kama ukitaka kugrow spiritually, one of the thing you learn to fight ni hivi vitu viwili. Kuna vitu vingi lakini hivi, ndugu yangu wengi tu, hapo ukifanikiwa kuvuka hapo, umeenda mbali sana.